Can somebody tell me hizi shamba zinauzwa Kitengela 450K ni legit, please? Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa one of the things that mimi sitafanya, sitaingilia kwedha ni Kitengela ama wapi, but nataka mtu mwenye anafuata hii maneno ajuange process ya kununua plot bila kukoniwa. The first thing ukipata plot ni kuuliza, upewe tu ufafanuzi. Ukipata seller mwenye ako genuine akwambie shamba yangu iko na loan. Na sasa hii shamba ikiwa na loan, nataka nikukatie, niko na eka 10, nikukatie eka 2, nikisha kukatia eka 2, baadaye nitaweza kukutransferia. Huyo ako genuine. Na kama unajua ukiingia, wakati unaingia in that agreement, kwa sababu uko 18 years and above, at least unajua maneno venye iko. Lakini chenye tunazuia ni hao watu wenye wako Gulf. Huyu mtu mwenye tu umemaliza tu campus, ama huyu jamaa ako 25 years ameongezewa kamshahara, sasa kwa bank account yake imefika 600,000, akasikia ploti maguta maguta, akwenda kununua. Hajui nini, hujui shamba, hujui that shamba unahitaji surveyor kuja kwa ground, survey, unahitaji surveyor wako. Surveyor wako anaendanga kufanya nini kwa shamba? One thing, surveyor huwa anakuconfirmia kama hiyo shamba imegawa ama haijagawa. Did you know kwa ground kupatana na beacon si kumaanisha shamba imegawa? Beacon ni physical demarcation ya shamba, but by the fact that shamba iko na beacons si kumaanisha imegawa. Shamba kugawa ni ile karatasi, legal possession. Tunasemanga kama uko title deed, mother title inasema 10 acres. Kugawa shamba ni sasa hizi plot tumetoa za 50 by 100, 50 by 100, kila tupate karatasi mpya mpya. Hiyo ndio kugawa shamba, kwa sababu kwa ground beacons sio poteanga, lakini mpaka haiwezi potea kama imedokumentiwa, whether iko inaonyeshwa ama haiko. Ndio maana surveyor kama beacon imepotea, unaitanga surveyor wako anakuja na kuconfirmia. Again, surveyor wako anakusaidianga kujua location. Wakati unapanda, mnaenda hii site visit, najua leo ni Saturday, mmeenda site visit, umepanda gari, umeenda huko mpaka huko Kamulu. Ukwenda huko Kamulu Joska, hujai kuwa Kamulu, hujai kuwa Kangundo Road, umefika Kantafu, umeingia 16 kilometers huko chini, umeonyeshwa shamba ndio hii. Alafu Monday unaambiwa twende kwa wakili ukanunue shamba. How sure are you ile title deed na grounds zinaambatana? That's why you need your surveyor akuconfirmie. Unamwambia nini? Mi surveyor niko kuna shamba nanunua, shika hii title deed. Ukishika hii title deed, jilete kwa shamba. Ukijileta kwa shamba, sasa hapo nitatambua that hii title deed na ground zinaambatana. Hiyo ni task number 2 why unahitaji surveyor in the process ya due diligence. Again, tunasemanga hivi, hii due diligence tunafanya that unaenda na wakili wako kwa fourth floor, mnafanya tu land search, then una proceed kununua shamba, inakuwa risky sana. Ujue masaa inasonga. Again, siku hizi something inakuwa nini? Hii ni hizi kampuni za mashamba zenye zinanunua mashamba. Ah, jamaa, naona mkiuza Mwalimu Farm huko. Ujue pia nyinyi watu wako kwa rada zenyu sana. Unakuta mtu ID amefika ID card. Wakati unaenda kununua, sasa kama mimi jina ni Njogu Surveyor, ukute nakuta kuna shamba iko 5 acres na najua iko registered under mtu anaitwa Mohamed Ali. Jamaa anaenda, ID card inatengeneza Mohamed Ali, uso inawekwa Njogu ya Surveyor, alafu unakuja mna transact na yeye. Hata bank account, nini, wana collaborate kwa bank account, amefungua ID under that name, anaitwa Mohamed Ali. So we, pesa unaweka kwa Mohamed Ali, wanaweza kutransfer na hiyo maneno unaondoka. So it is very risky, na hizi maneno lazima watu wakae rada. So hii ni Land Surveying Civic Education class. Kama una swali yote, number is always in the bio. I'm available. I charge a consultation fee. Hiyo ndio kitu watu wakumbukangi. Unini, unanipigia simu tuongee dakika 17, tuongee tu, ukiniambia Njogu asanti, I charge a consultation fee. Thank you.